Tujiulize kwa nini mtu ameshafika hapa Marekani, ametoka Afrika, yupo salama, lakini akifika hapa anaumwa kidogo, anaanza kuagiza madawa Afrika ili apate matibabu na kutegemea sana madawa ya Afrika ndiyo yanaweza yakamaliza magonjwa ambayo anayoyasikia. Sasa ukiangalia mchakato wa kuja hapa Marekani au kuja hizi nchi za Ulaya, wanafanyaga kwanza vipimo, wanacheki, kuna mambo mengi wanaangaliaga ili uruhusiwe kuwa unaweza ukaja kwenye hizi nchi ambazo tunazofika tuishi kama waenyeji. Sasa ukiangalia haya mambo ambayo wanayafanyaga wazungu au watu ambao wamepewa hizo kazi, wanakuaga wapo makini sana, na ndio maana kuna mtu anaweza wakamkuta wana ugonjwa fulani na wakamzuia kabisa miezi miwili, miaka mitatu, kusikilizia labda ule ugonjwa unaweza ukabadilika, na ikishindikana huyo mtu hawezi akaja hapa Marekani kutokana na hizo sababu. Sasa ukiona ukishapanda ndege au umerushwa hapa Marekani au umeenda sehemu nyingine, hapo hivyo wanakuwa wameshakuwa na uhakika kwamba wewe upo salama na hauna chochote kile ambacho kinaweza kikashindikana kwa matibabu hapa USA. Wanakuwa washafanya uchunguzi. Sasa sisi tukifika hapa Marekani tunaanza kujihisi mambo mengi sana. Ukiumwa labda unaweza ukapata magonjwa kulingana na hali ya hewa, unaweza ukajisikia hali fulani ambayo hujawahi kusikia hapa USA, ambapo ukaanza kupiga hesabu, labda ndugu wamenichezea, wanataka niwatumie hela, kwa nini haya mambo yananitokea, mimi sijawahi kuumwa kitu kama hichi. Hapo hapo unaanza kufanya maamuzi ya kuagiza hela, watu waangalie kinachokusumbua. Yaani unatuma hela nyingi sana kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wakati mwingine waganga wa kienyeji wanatumia hizo njia kuwakula hela, yaani anakuambia hichi kitu ni hivi ni hivi, linabidi utoe hela hizi ili nikufanyie matibabu, lakini ukiangalia matokeo ya matibabu ambayo atakuwa amefanya yanakuwa hayana mabadiliko. Sasa mtu anajiuliza kwa nini mtu atume hela Afrika wakati yupo hapa Marekani? Mimi niwaambie ndugu zangu, acheni kutuma madawa, yaani acheni kuamini waganga wa kienyeji ambao mmeacha mbali sana Afrika. Unajua imani zetu za Kiafrika zina utata kidogo. Mtu akiishi Marekani anafikiri uchawi utapanda huku. Sawa, vyote vinawezekana, lakini uchawi unapanda kutokana na wewe unavyojihusisha na wale watu ambao wanaweza kukufanyia uchawi. Lakini kama unaishi maisha yako vizuri, unafuatilia afya yako, ukiumwa wewe nenda hospitali, maana hapa kuna dawa. Hata hapa hizi dawa za huku ni uchawi. Unajua hao watu wana dawa nyingi sana. Sasa hizi dawa za huku wanazigeuzaga tu. Sasa dawa za kienyeji na hizi za kizungu hazina utofauti. Kwa hiyo kuagiza madawa Afrika ni upotevu wa hela. Yaani tunapoteza hela nyingi kutuma madawa Afrika, uende uangalie nani kamfanyia hivi mtoto wangu. Uchawi ni maneno. Lakini ukiangalia hapa Marekani, ukisharuka umefika hapa, uchawi ni kitu ambacho akiplay part sana kwenye magonjwa ambayo watu wanayapata hapa Marekani. Magonjwa ya kawaida ambayo yanahitaji matibabu ya hospitali. Sawa, uchawi tunauleta hata sisi wenyewe. Unajua ukiagiza madawa mengi, uchawi ni dawa tu ya kawaida ambayo inachanganywa. Sasa huko kuagiza madawa tena ndiko kunakoleta sasa uchawi hapa Marekani sasa. Yaani mtu anaweza akafanya huo mchakato akaleta dawa hii na hii akaichanganya ikawa ni uchawi. Lakini hapa Marekani ukishafika hapa unaumwa ni magonjwa ya kawaida, nenda hospitali ukatibiwe. Acha kutuma pesa Afrika kwa waganga waangalie kwenye hayo mamiro yao, eti wataangalia nani kakuchezea. Watakwambia uongo mwingi sana na watakwambia utoe hela nyingi, lakini matokeo ya magonjwa yako hayatobadilika. Mimi nikwambia, Ayubu alihangaika kama wewe unavyohangaika, lakini muamini Mungu, omba, fuatilia mambo ya Medicaid hapa Marekani, waangalie nini kinachokusumbua, utapona magonjwa ambayo yanayokusumbua, tofauti na kutuma hela Afrika, kutegemea labda Afrika ndo kuna madawa mengi ambayo anaweza kukutibu. Wewe angalia mtu akishindikana Afrika anapelekwa nchi za Ulaya ili waangalie kama itawezekana. Sasa iweje wewe ushakuwa huku unatuma pesa Afrika eti magonjwa yameshindikana huku yaende kupata utatuzi Afrika? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Acheni kutuma pesa au madawa ambayo yatakayowatibu magonjwa ambayo mnayoyasikia ambayo hamulikuwa hamna kipindi mmesafiri kufika hapa Marekani. Yamekujaje? Ni hali ya hewa ya huku na maisha tu yanavyokuaga, unaweza kaumwa hata ukiwa Afrika. Afrika kuna watu wanaumwa na wanakufa, kuna watu wanapata maradhi wanakufa. Tuombe Mungu, twende hospitali, tuangalie mambo ambayo tunayoyafanya, tubadilishe mienendo ya chakula. Kama chakula unaona ni kibaya kwako, badilisha ili mwili wako ukae kwenye mstari. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili upate michaka mchaka kama hii hapa ya kuchambua mambo ambayo yanaweza katusaidia sisi ambao tumeshavuka mbali kabisa tukakuja kuishi maisha yetu hapa Marekani. Tukipata kidogo tuwasaidie ndugu zetu, lakini tusitegemee kwamba mganga wa kienyeji anaweza katatua maradhi ambayo ulionayo wewe mtu ambaye unaishi hapa Marekani na mganga mwenyewe wa kienyeji anaishi Afrika. Asante sana.